Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mungu anakupenda sana. Wewe ni wa thamani mbele zake kabisa. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 7. Ukiangalia unaona kabisa mwaka umeisha. Ni kweli kuna vitu umevipanga, umeweka mpango kazi wako wa mwaka, umeweka vile ambavyo unataka Mungu akufanyie. Wakati mwingine umeandika na umeingiza maombi yako kabisa kwamba Mungu atimize vitu kadha wa kadha. Lakini ukiangalia tarehe hizi tulizo nazo, kuna aina ya mahubiri yanaanza kukaa ndani mwako. Adui akikwambia kwamba muda umeisha, mwaka unaisha na vile ulivyokusudia vijatimia. Na ukikaa ukiangalia yale mahubiri, unaweza ukaanza kuyasikia ndani yako yanaanza kutenda kazi. Niseme tu jambo moja, mtumishi wa Mungu, wewe ni wa thamani. Na maandiko yanasema tu kwamba Mungu akikusudia jambo juu yako na majira yakiwa ni sahihi, Bwana huwa analitimiza. Kuna mazingira yanaweza yakakupa kuhubiriwa na yakakuonyesha ya kwamba hautimizi kile ulichokikusudia. Nguvu ya imani huwa ina testi mahali ambapo ukiangalia hauoni majibu. Maana maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unataraji ya jambo ambalo halijatimia. Kwa hiyo hizi tarehe zisikupe tu kukuhubiria kushindwa. Tuna imani ndani ya Kristo Yesu na Bwana ni Bwana juu yetu na juu ya maisha yetu. Na Mungu anakuheshimu wewe na anakupenda. Amekupa thamani mbele za watu na taifa la Tanzania na mataifa mengine pia. Amekupa tu thamani. Ukisoma Isaya 43 ule mstari wa 4 unanipa moyo sana na unanipa imani ya kwamba yale yote yaliyokusudiwa mwaka 2024 yatatimia. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa ni wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ili jambo ninalipenda naposema nitatoa watu kwa ajili yako. Wako watu Mungu amewaandaa. Yamkini wengine hawajui kabisa. Yamkini wengine umekuwa ukiwadharau. Yamkini wengine ulikuwa hauwaoni kama wa thamani. Lakini kwa kuwa Mungu alimuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake, iko kitu amewekeza ndani, iko tangibility kubwa sana ameiweka ndani yake huyo mtu ambaye atatokea mbele zako, na huyo mtu ni wa thamani. Na mimi niko hapa tu kukuambia kwamba yale uliyakusudia yote mwaka 2024 yatatimia, na Mungu atakupa kabila za watu kwa ajili ya maisha. Maisha yale aliyokusudia yaishi kwa mwaka huu, yale maisha yatatimizwa na watu walio sahihi. Hauwezi kupiga hatua ya kitu chochote pasipo mtu. Ukiona mafanikio ya mtu, jue yuko mtu nyuma ya mtu. Oh my Lord, my Holy Spirit. Nikutie tu moyo mtumishi wa Mungu ya kwamba viko vitu Mungu amevikusudia juu yako 2024 vitatimia. Na mimi ninakuombea kwa mzigo kabisa ya kwamba maadamu Mungu amenikutanisha na wewe, wewe ni wa faida. Kiko kitu kiko kwako, kiko kitu kiko kwangu. Tuongeze nguvu ya kuombeana na Bwana atakitimiza. Kila ambacho Mungu ameweka kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako kipo kwangu, Bwana akakitimize. Kila ambacho kiko kwako na Mungu alikiweka kwako kiwe faida kwa Dr. Muta, kiwe faida na familia yake, kiwe faida kwenye maisha yako, na Bwana akakitimize kwa jina la Yesu. Maana mtu ndiye aliyebeba kitu cha mtu. Nami nikiendelea kutafakari nikaona kwamba nikuombee kwa ajili ya yote haya, ya kwamba Mungu atakupa watu sahihi wa kuambatana nao, watu watakao kusikia ndani yako kukubebea mzigo, watu ambao ukiwaambia habari ya pito lako watasikia ndani yao na kulivaa na kuomba kwa ajili ya kwako, na utavuka, mtu wa Bwana. Lakini Mungu akupe kabila za watu kwa ajili ya maisha yako, watu ambao wanaweza Kuona maisha yako wakayaona kama maisha ya kwao. Watu watakao kuangalia ukiwa kwenye aina fulani ya maisha, na wao wakatamani kuwa sehemu ya msaada kwenye maisha yako. Bwana atakupa, haijalishi kabila lake, haijalishi lugha yake, haijalishi tabia lake, maadamu Bwana amekusudia kukupa mtu na huyo mtu akawe faida kwako, kwa jina la Yesu. Lakini Mungu amesema kwamba mataifa yatakujilia kwenye maisha yako, yatakujilia kwenye wito na kusudi alilokupa. Mataifa yatakujilia na kukuletea utajiri nyongani mwao, na ndivyo itakavyokuwa. Nimeomba kwako mtu wa Bwana, na Mungu akakupe hiyo neema. Haijalishi kuna maombi umeomba hayajaleta majibu, Bwana anakujibu kwa njia hiyo ya kwamba wako watu wanakuja, hata kama sio saa hii, lakini wako watu wanakuja, na Bwana atalitimiza alilokusudia. Mungu akutunze sana. Nami ninatamka mafuta, natamka uweza ikawe juu yako. Wewe sio mtu wa kawaida, kwa kuwa Bwana amekuheshimu, na wewe mheshimu Bwana ili akakutukuze kwa namna apendavyo, katika jina la Yesu, amen.